Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa, hayawi hayawi sasa yamekuwa, haolewi sasa kaolewa. Naam, hizo ni miongoni mwa nyimbo maarufu sana zilizoimbwa na wakongwe wa mziki wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati, na hiyo yote ni kudhihirisha kabisa kwamba maneno yanaumba. Sasa hayo ukija katika historia ya soka la Tanzania ni kwamba wanasema mkongwe ni mkongwe, na kama unavyojua timu zote zimetoka katika ubavu wa Dar Young African Sports Club ya Dar es Salaam, na hiyo kudhihirisha kabisa kwamba Yanga ndio wakongwe na ukongwe wao haujaanza leo. Tangu mwaka 1935 ndio wanazaliwa, yani kabla ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania, Yanga walikuwa tayari wako hewani, na hivyo wanaelewa fitina zote na mbinu zote za kuhakikisha wanakwenda sawa sawia na soka letu, yani kuhakikisha kabisa kwamba wanalitendea mema soka la Tanzania. Sasa ukija katika uhalisia ni kwamba baada ya kusuasua kwa muda mrefu na taarifa zilizosikika kwamba baadhi ya wachezaji wa timu ya Yanga wameonyesha kugoma, lakini shukrani ziende kwa wamiliki wa kampuni ya GSM Tanzania ambao ni wamiliki na wafadhili wakuu wa timu ya Yanga Africans kwa kusovu matatizo na kuweka sawa sawia hali na hivyo kuhakikisha kabisa kwamba wachezaji wanacheza katika morali kubwa na inayotakiwa. Sasa tukija ili kukijenga kikosi na kuhakikisha kabisa kwamba kikosi cha Yanga kinashiriki msimu ujao, yani kinashiriki msimu wa CAF Champions League msimu ujao, na kama unavyojua wa kushiriki Champions League atakuwa ni mmoja tu, hasa baada ya kutolewa timu zetu kutolewa zote hatua za awali kabisa za CAF Champions League. Yanga ndio hivyo tena, ilitolewa katika hatua ya kuelekea kwenye makundi ya kombe la shirikisho katika playoff. Simba ndo mechi ya kwanza tu, mtoano wa kwanza tu iliweza kutupwa nje. Azam FC ndo kama tulivyosikia, KMC na yenyewe haikuweza kufua dafu sana. Sasa ili kuweza kujiimarisha na kuweza kudhihirisha kwamba wao ni timu ya wananchi, timu ya Yanga, timu ya Dar Young African Sports Club imeenda kupiga hodi katika timu ya taifa ya Zambia, yani tunazungumzia katika nchi ya Zambia, na kule tunaongelea katika timu ile ya Nkana FC, Nkana FC ambayo kiukweli wanasema ni miongoni mwa nchi ambazo kiukweli zimeendelea kisoka, na kama mnakumbuka Nkana FC ni miongoni mwa timu ambazo zilicheza na kuisumbua timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, na hivyo kuipa hali ya sintofahamu na kuhakikisha kabisa kwamba timu ya Yanga ina bila kupepesa macho, timu ya Yanga imeenda kupiga hodi katika timu ya Nkana na kule imekutana na mshambuliaji nyota ambaye anaitwa Ronald Kampamba. Kama unavyojua Ronald Kampamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasifika na walitajwa sana katika kuhakikisha wanakuja katika kuichezea timu ya Yanga. Naam, Ronald Kampamba huyu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wamecheza katika timu ya taifa ya Zambia na kucheza kwa mafanikio makubwa pia katika level ya klabu, na historia yake ni kwamba ameitwa katika nchi za Ulaya, nchi kama Ubelgiji, amecheza huko. Hivyo kitendo cha yeye kuja katika timu ya Yanga kinaweza kuamsha na kikasababisha mambo mazuri katika timu hiyo ya Yanga. Hiyo ndiyo michezo inayozidi kuendelea na kushika kasi, kwani TFF wamefungua pazia la usajili, yani dirisha dogo la ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo timu ya Yanga na kwa sasa inapambana au inapigana kuhakikisha inarejesha yale makali yake na itashiriki msimu ujao wa CAF Champions League. Usisahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.